Shukran, shukran. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote ninaomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutufikisha salama leo tunapoelekea kuhitimisha shughuli za mkutano wa 16 wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe hekima na nguvu za kutekeleza majukumu yetu ya kila siku ili tuweze kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Spika kwa kuendelea kuliongoza vyema Bunge tukufu, hususan mkutano huu wa 16 tutakaohitimisha hivi punde. Sina shaka waheshimiwa wabunge wenzangu mtakubaliana nami kwamba Mheshimiwa Spika ameendelea kuliongoza bunge hili kwa busara na weledi wa hali ya juu. Hongera sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru wewe binafsi kwa kazi mzuri unayoifanya kumsaidia Mheshimiwa Spika kutekeleza majukumu ya kuliongoza bunge. Vile vile niwashukuru waheshimiwa wenyeviti wa bunge ambao ni Mheshimiwa Najma Murtaza Giga mbunge, Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama mbunge na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika mbunge kwa kazi mzuri wanayoifanya kukusaidia kuendesha bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu kwa maoni walioyatoa wakati wa kujadili miswada mbalimbali iliyowasilishwa wakati wa mkutano huu. Maoni mlioyatoa yana umuhimu mkubwa katika kusaidia serikali kutekeleza mipango yake hususan kwenye utoaji wa huduma kwa wananchi. Waheshimiwa wabunge, napenda niwahakikishie kwamba serikali inathamini michango yenu, imeipokea na itaifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, mtakumbuka katika hatua nyingine ya kuimarisha utendaji ndani ya serikali, tarehe 14 Agosti mwaka 2024, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya mabadiliko madogo kwenye baraza lake la mawaziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na mabadiliko hayo, kipekee nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi mbunge kwa kuteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Pia Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama mbunge kwa kuteuliwa kuwa waziri wa Afya. Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi mbunge kwa kuteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana mbunge ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Vile vile Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete mbunge aliyeteuliwa kuwa waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Deogratius Ndejembi mbunge wa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, pamoja na Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo aliyeteuliwa kuwa waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, pia niwapongeze Mheshimiwa Deus Clement Sangu mbunge, naibu waziri wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Cosato David Chumi mbunge, naibu waziri Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia mambo ya nje, na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo mbunge, naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia mambo ya nje, na Mheshimiwa Hamza Johari ambaye ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Faustin Egbert Ndugulile mbunge kwa kuchaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Ushindi wa Dr. Faustin Ndugulile umeakisi namna ambavyo nchi yetu imeendelea kuaminiwa kimataifa na jinsi tulivyoimarisha mahusiano ya kidiplomasia na mataifa mbalimbali. Kwa heshima kubwa nitambue mchango mkubwa uliotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyotumia wigo wake katika kushawishi na kumwezesha Mheshimiwa Dr. Ndugulile kupata kura nyingi za kutosha. Lakini pia niwapongeze sana waheshimiwa mawaziri wawili walioshiriki mchakato huo, Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa Afya, pamoja na Mheshimiwa Thabit Kombo, waziri wa mambo ya nje, ambao pia na wao wameshiriki kikamilifu. Aidha niwapongeze Mheshimiwa Spika ambaye kwa hakika tumeona manufaa ya nafasi yake ya kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, kwani amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Dr. Ndugulile anapokelewa na kuungwa mkono. Vile vile nimalizie kwa kuipongeza timu aliyoiteua kwenda kuongoza kampeni za ushindi pale Congo Brazzaville ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama mbunge, pamoja na Mheshimiwa Elibariki Kingu mbunge, Mheshimiwa George Mwanshongole mbunge, Mheshimiwa Neema Lugangira mbunge na Mheshimiwa Shamsia Mtamba mbunge wa viti maalum. Hongera sana kwa kazi mzuri iliyofanikisha nchi yetu kupata kiti. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na maazimio yaliyofikiwa katika mkutano huu wa kawaida wa 44 wa wakuu wa nchi, katika mkutano wa kawaida wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali uliofanyika tarehe 17 Agosti 2024 jijini Harare, Zimbabwe, Tanzania imekabidhiwa nafasi ya wenyekiti wa asasi ya ushirikiano katika masuala ya siasa, ulinzi na usalama SADC, SADC Organ and on Politics, Defense and Security, Troika. Kipekee kabisa ninaomba nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa asasi hii ya SADC Troika. Hii ni heshima kubwa kwa nchi yetu. Ninampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 15 Agosti, jarida The African Times USA lilimtangaza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais bora barani Afrika kwa mwaka 2023. Jarida hilo limevutiwa na jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuleta mabadiliko makubwa ambayo yameinua Tanzania na kuing'arisha kwenye ukuaji wa uchumi, utawala bora na mageuzi ya kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada zake za kukuza umoja, demokrasia na uwezeshaji wa wananchi zimekuwa mfano wa kuigwa na viongozi mbalimbali barani Afrika. Sisi sote ni mashuhuda kuwa Mheshimiwa Rais katika uongozi wake amejenga miundombinu muhimu muhimu na mikubwa ikiwemo ya reli, viwanja vya ndege, mitambo ya kuzalisha umeme na barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, nitambue pia mchango mkubwa uliotolewa na mawaziri wetu wakiwemo mawaziri wetu katika kulifikisha taifa letu kwa kutumia uzoefu wao kuhakikisha kwamba wanasaidia kufikisha jina la Dr. Ndugulile kama nilivyotamka awali kupata kura nyingi za kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Viongozi hawa nilifanya nao kazi kwa karibu na walinipa ushirikiano mkubwa, na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana na kuwatakia heri kwenye majukumu yao mapya waliopewa. Asante sana Mheshimiwa Mawaziri na Mwanasheria Mkuu mstaafu. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nimpongeze Mheshimiwa Dr. Gladness Ladislaus Selema kwa kuchaguliwa kuiwakilisha nchi yetu kwenye Bunge la Afrika Mashariki. Tunamtakia heri anapokwenda kuiwakilisha nchi yetu kwenye medani za kikanda. Mheshimiwa Naibu Spika, licha ya teuzi za mawaziri, naibu waziri na mwanasheria mkuu wa serikali, Mheshimiwa Rais alifanya mabadiliko katika nyadhifa mbalimbali. Nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wote walioteuliwa kushika na nyadhifa hizo na kuwatakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yao mapya. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii pia kuwapa pole Watanzania wote waliopatwa na majanga mbalimbali yaliyosababisha majeruhi, uharibifu wa mali na kuondokewa na wapendwa wao. Kwa wale majeruhi, tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha afya zao ili waweze kuendelea na shughuli za uzalishaji mali. Mheshimiwa Naibu Spika, mkutano huu wa Bunge la 16 umekuwa kielelezo muhimu wa mchango mkubwa wa bunge letu tukufu kwa nchi yetu. Sambamba na shughuli nyingine zilizojitokeza katika bunge hili, lakini limetimiza wajibu wake mkubwa wa kutunga sheria kupitia miswada iliyowasilishwa na kujadiliwa na waheshimiwa wabunge. Katika hili, Mheshimiwa Naibu Spika, nikupongeze sana wewe pamoja na wasaidizi wako kwa usimamizi madhubuti na wa viwango wakati wa kujadili miswada hii muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba uniruhusu kueleza mambo kadhaa ambayo bunge lako limeyatekeleza tangu mkutano huu wa bunge ulipoanza siku ya tarehe 27 mwezi wa 8 2024 mpaka leo ambapo tunahitimisha rasmi mkutano huu muhimu wa 16. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu wa 16 wa bunge, jumla ya maswali 154 ya msingi na mengine 459 ya nyongeza iliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Lakini pia jumla ya maswali 8 ya papo kwa papo yalielekezwa kwa Waziri Mkuu na kujibiwa.
Katika hatua hii, waheshimiwa wabunge walijikita katika kuuliza maswali yaliyolenga kupata ufafanuzi wenye manufaa kwa ajili ya wananchi wanaowakilisha na taifa hili kwa ujumla. Niwapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa kutekeleza kikamilifu jukumu lenu na jukumu muhimu. Na kwa upande wa serikali, maswali haya yameendelea kusaidia kufuatilia na kuchukua hatua katika masuala mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu linao wajibu wa kupokea na kutoa taarifa zinazohusu matukio yaliyogusa taifa ambayo bunge limeona haja ya kutolea maelezo. Hivyo katika bunge lako ziko taarifa za matukio zilizojadiliwa kama ifuatavyo. Taarifa ya kwanza ni taarifa ya Spika kuhusu kumwapisha Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa pili ni taarifa ya Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu miswada iliyopitishwa na Bunge na kwamba imeshasainiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na imeshakuwa sheria. Sheria hizo zinaanza kutumika. Sheria ya kwanza ni sheria ya fedha na matumizi, sheria namba 5 ya mwaka 2024, The Appropriation Act number 5 of 2024, na sheria ya fedha, sheria namba 6 ya mwaka 2024, The Financial Act number 6 of 2024. Lakini sheria ya tatu, taarifa ni taarifa ya kamati maalum iliyoundwa kuchunguzwa mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na vijiji vinavyolizunguka shamba hilo kikiwemo kijiji cha Sikaunga katika jimbo la Kwela. Na taarifa ya mwisho ilikuwa taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya sheria ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bunge hili waheshimiwa wabunge wamepata fursa kujadili miswada mbalimbali iliyoletwa bungeni na kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hivyo kuwezesha bunge lako kutekeleza wajibu wake wa kutunga sheria. Katika mkutano huu bunge lako tukufu limepokea miswada ya sheria 8 na kujadili kisha kupitisha kama ifuatavyo. Mswada wa kwanza ni mswada wa sheria marekebisho sheria ya shule ya sheria Tanzania mwaka 2024, The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024. Ya pili, mswada wa sheria wa viwanja vya ndege Tanzania mwaka 2024. Tatu, mswada wa sheria marekebisho ya sheria ya hifadhi ya jamii mwaka 2024, The Social Security Law Amendment Bill 2024. Mswada wa nne ni mswada wa sheria marekebisho ya sheria zinazohusu ulinzi wa watoto wa mwaka 2024, The Child Protection Laws Miscellaneous Amendment Bill 2024. Ya tano, mswada wa sheria marekebisho ya sheria ya kuzuia kupambana na rushwa wa mwaka 2024, The Prevention and Combating and Corruption Amendment Bill 2024. Lakini mswada wa sita ni mswada wa sheria marekebisho ya sheria ya ushindani wa mwaka 2024, The Fair Competition Amendment Bill 2024. Saba ni mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendment Bill 2024, na mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 2 Bill 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu limefanya kazi kubwa kwa weledi wa hali ya juu wakati wa kujadili miswada hii na kuwezesha utungaji wa sheria ambazo zimepitishwa na hatua zote. Wakati wa mjadala wa miswada hii tumeshuhudia waheshimiwa wabunge wakitoa maoni, ushauri na kufanya marekebisho ya sheria zilizopendekezwa katika miswada iliyowasilishwa. Hivyo nawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa mijadala yenu yenye tija na umakini iliyowezesha kutungwa kwa sheria hizi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu pia limepokea miswada miwili ya sheria ambayo ilisomwa kwa mara ya kwanza kama ifuatavyo: Mswada wa sheria ya Shirika la Utangazaji Tanzania wa mwaka 2024 na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 3 Bill 2024. Kuhusu maazimio ya bunge yaliyotokana na kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu wa bunge sambamba na shughuli nyingine, bunge lako tukufu liliweka maazimio kufuatia taarifa iliyopokea kupitia kamati maalum iliyoundwa kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na vijiji vinavyozunguka shamba hilo ikiwemo kijiji cha Sikaunga katika jimbo la Kwela. Maazimio yaliyofikiwa na bunge ni: moja, serikali ifuate taratibu ili ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje, shamba la Efata pamoja na vitalu 51 kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma.
Na serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyote vinane vinavyozunguka pamoja na gereza la Molo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa serikali imeyapokea maazimio hayo ya bunge na inayapa uzito mkubwa, na hivyo tutaendelea na kuratibu wa namna bora ya kutekeleza maelekezo ya bunge lako kupitia maazimio haya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuzungumzia uchaguzi wa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Kama mnavyokumbuka, nchi yetu ilipata pigo la kuondokewa na mwakilishi wake marehemu Dr. Shogo Richard Mlozi aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki aliyefariki dunia tarehe 13 mwezi wa 6 2024 na kuzikwa tarehe 17 mwezi wa 6 2024. Kama taifa tumepata pigo kubwa kulinganisha na mchango mkubwa uliotolewa na Mheshimiwa Dr. Shogo Richard Mlozi katika kuyabeba maono ya nchi yetu na kuitetea kwenye jumuiya yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia kifo hicho, nchi yetu ilipata pengo katika viti vya uwakilishi katika Bunge la Afrika Mashariki na hivyo kulazimika kufanya uchaguzi uliofanya kwa mchakato ndani ya vyama vya siasa, na tarehe 5 Septemba 2024 tumehitimisha kwa kufanya uchaguzi ambao umempata mshindi ambaye ni Mheshimiwa Dr. Gladness Ladislaus Selema kwa mwakilishi wetu kwenye Bunge la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Dr. Selema anaenda kuungana na waheshimiwa wabunge wenzake wanaoiwakilisha Tanzania katika bunge hilo. Hivyo kwa niaba ya wabunge wenzangu na serikali tunamtakia kila laheri katika kuzisimamia na kuzipigania ajenda za Tanzania katika uwakilishi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuzungumzia mwenendo wa hali ya hewa nchini unaokwenda sambamba na msimu wa kilimo. Mamlaka ya hali ya hewa nchini imetoa utabiri wa mvua za vuli kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2024. Hapa nchini mvua za vuli ni mahususi kwa maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua ambayo yanajumuisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara, Simiyu na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Mikoa mingine ni Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Pwani, Dar es Salaam na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, utabiri unaonyesha kuwa mvua zitakuwa chini ya wastani hadi wastani katika maeneo mengine yanayopata mvua hizo na zinatarajiwa kuanza kwa kusuasua na kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha. Utabiri huu unaashiria kuwa shughuli za uzalishaji wa mazao ya chakula zitaathirika, hali inayoweza kupunguza utengamano wa upatikanaji wa chakula katika maeneo yanayopata mvua hizo na maeneo mengine ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika msimu huu wa kilimo wa mwaka 2024/25 serikali itaendelea kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima kama ilivyofanyika katika misimu iliyotangulia. Aidha, kwa kutambua mwenendo wa uzalishaji wa zao la mahindi na ongezeko la mahitaji yake ndani na nje ya nchi, katika msimu wa 2024/25 serikali itatoa ruzuku ya mbegu bora za mahindi kwa wakulima. Kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake wa kuendelea kutoa pembejeo muhimu kwa wakulima na hivyo kuchagiza maendeleo ya sekta ya kilimo kwa ajili ya manufaa ya wakulima wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji wetu wa ndani wa mbolea na mbegu bora unaendelea kuimarika kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi, ambapo uzalishaji wa mbolea sasa umeongezeka kutoka tani 84,696 kwa mwaka 2022/23 hadi kufikia tani 158,628 msimu wa 23/24. Aidha, uzalishaji wa ndani wa mbegu zilizothibitishwa ubora za mazao mbalimbali nao umeongezeka kutoka tani 42,096 kwa msimu wa mwaka 2022/23 hadi kufikia tani 56,114 msimu wa mwaka 2023/24. Hali hii inaonyesha kuimarika kwa uzalishaji wa ndani wa pembejeo ikiwa ni hatua mahususi ya kuchangia utoshelevu wa pembejeo za kilimo ndani ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na mwenendo wa mabadiliko ya hali ya hewa katika baadhi ya maeneo nchi yetu, ni vyema tukachukua tahadhari mapema ili tuhakikishe tunazalisha mazao yanayokomaa kwa muda mfupi na kuwa na uhakika wa utoshelevu wa chakula. Hivyo basi, Nitumie fursa hii kuwahimiza wananchi kupanda aina ya mazao mbalimbali yanayokomaa kwa muda mfupi na yanayostahili ukame. Kwa upande mwingine, maofisa ugani wawaelimishe wananchi wetu kuhusu mazao yanayopaswa kupandwa katika maeneo yao. Kuhusu uhifadhi wa chakula, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula inaendelea kununua ziada ya mavuno yaliyopatikana kutoka kwa wakulima kwa ajili ya kuyahifadhi. Sehemu ya hifadhi hiyo itatumika katika kuongeza upatikanaji wa chakula kwenye maeneo yatakayobainika kuwa na upungufu wa chakula hapa nchini. Vile vile nitoe wito kwa wananchi kutumia vizuri mavuno yaliyopatikana katika msimu wa kilimo 2023/24 kwa kutunza chakula cha kutosha katika ngazi ya kaya kwa kuzingatia kanuni bora za uhifadhi mzuri wa mazao ya chakula. Lakini nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi kuendelea kutumia chakula kilichopo sasa kwa uangalifu mkubwa, kuhifadhi chakula cha kutosha katika ngazi ya familia na kuepuka matumizi mabaya ya chakula au yasiyokuwa ya lazima. Serikali imeendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato nchi ambapo hali ya ukusanyaji wa mapato ya ndani kwenye mamlaka ya serikali za mitaa katika kipindi cha mwezi Julai 2024 imeendelea kuimarika. Jumla kiasi cha shilingi bilioni 113.701 imekusanywa sawa na asilimia 8 ya makisio ya mwaka 2024/25 ya shilingi trilioni 1.356. Aidha, makusanyo halisi yameongezeka kutoka shilingi bilioni 90.665 yaliyokusanywa kipindi kama hichi cha Julai mwaka 2023, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 23.036. Mheshimiwa Naibu Spika, ongezeko la ukusanyaji wa mapato ya ndani katika mamlaka ya serikali za mitaa linachangiwa na mikakati mbalimbali inayoendelea kufanywa na serikali ikiwemo usimamizi wa vyanzo vya mapato vilivyopo, zoezi la mara kwa mara la ufanyaji tathmini ya vyanzo vya mapato ndani ya halmashauri kwa halmashauri zote 184, kutoa elimu ya ulipaji ushuru na kwa wananchi, pamoja na kuendelea kusimamia matumizi sahihi ya mfumo wa tausi wa ukusanyaji mapato pamoja na mashine za kukusanyia mapato POS. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuzungumzia miradi ya kimkakati nikianza na uzinduzi wa SGR Dodoma. Katika mwaka wa fedha 2024, serikali itaendelea na jukumu la kuendeleza sekta ya uchukuzi ambapo pamoja na mambo mengine itasimamia na kuendeleza sekta ya reli ikiwemo ujenzi wa SGR na kuanza uendeshaji wa treni ya kisasa ya abiria kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kuwa tarehe 31 Disemba 2023 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza kuanza uendeshaji wa reli ya SGR kwa kipande cha Dar es Salaam Dodoma ifikapo mwezi Julai 2024. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa safari za treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro zilishaanza tarehe 14 Juni 2024 na tarehe 25 Julai uendeshaji wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma ulianza rasmi. Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa tarehe 1 Agosti 2024 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua utoaji wa huduma za reli ya kisasa SGR kutoka jiji la Dar es Salaam kupitia mkoa wa Morogoro hadi hapa jijini Dodoma. Treni hiyo inaendelea kutoa huduma zake vizuri kwa wananchi na imechangia sana kuimarika sekta ya usafirishaji. Kipekee ninaomba kumpongeza sana yeye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kusimamia maono yake, na kwa kweli anaahidi, anatekeleza, kazi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuzungumzia mapokezi ya ndege mpya Dreamliner. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wake mahiri rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuboresha utendaji wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL ili iweze kutoa huduma zenye kuhimili ushindani katika soko la ndani, kikanda na kimataifa kwa kuanzisha safari za moja kwa moja kuhudumia masoko hayo. Katika kuhakikisha kuwa azma hiyo inatimizwa, mnamo tarehe 20 mwezi wa 8 2024, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, aliipokea ndege kubwa mpya na ya kisasa ya masafa marefu aina ya Boeing B787-8 Dreamliner katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Sheikh Abeid Amani Karume. Mheshimiwa Naibu Spika, ndege hiyo ina uwezo wa kubeba abiria 262 Kupokelewa kwa ndege hiyo kunaifanya ATCL kuwa na ndege 15 mpya ambazo zimenunuliwa kutokana na mpango wa ufufuaji wa shirika la ndege la Tanzania ulianza kutekelezwa mwaka 2016. Aidha, ndege hii mpya imeongeza fursa za ajira kwa marubani na wahudumu wa ndege. Mheshimiwa Naibu Spika, ujio wa ndege hii ya kisasa umeiwezesha ATCL kuongeza miruko ya safari zake kwa vituo vya kikanda na kimataifa ambavyo vinahudumiwa kwa sasa, pamoja na kuanzisha safari mpya katika vituo vya Kinshasa, Goma, Dubai, Muscat na Lagos. Kukua kwa mtandao wa safari za ATCL kunatokana na kuongezeka kwa ndege ambapo kutachangia kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania na kuchagiza ongezeko la watalii kuja kutembelea vivutio mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nchi yetu imekuwa na utaratibu wa kujenga misingi ya uongozi kuanzia ngazi ya nchi, kuanzia ngazi ya chini ili kuwezesha serikali kuwafikia watu wake katika kutekeleza masuala mbalimbali ili kufikia azma kubwa katika kuleta maendeleo endelevu. Mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika nchi yetu. Uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa mwaka 2024 unatarajia kufanyika siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2024. Kazi za msingi zilizokamilika mpaka sasa ni pamoja na kuandaliwa kwa kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na miji. Mwongozo wa elimu ya mpiga kura na mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea kutolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi mengine ya uchaguzi yapo katika hatua za ukamilishaji ambayo yanajumuisha kutangaza orodha ya maeneo ya utawala, uhakiki wa vituo vya kupigia kura awamu ya pili na manunuzi ya vifaa vya uchaguzi. Kwa sasa mamlaka husika zinaendelea na utoaji wa elimu ya mpiga kura kupitia vyombo vya habari, mabango na mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa msingi wetu wa maendeleo unaanzia katika ngazi hii, ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu kuhakikisha kwamba tunatumia fursa ya mikutano yetu tuwapo majimboni, wasanii na vyombo vya habari katika kutoa hamasa ya umuhimu wa wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Aidha, niendelee kuwasisitiza Watanzania wote kuwa tayari na kutimiza haki yao ya kikatiba kwa kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 16 na kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, zoezi la uboreshaji wa daftari linatekelezwa katika awamu mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja uliokamilika na siku moja kabla ya uteuzi wa mgombea wa uchaguzi mkuu unaofuata. Mtakumbuka tarehe 20 Julai 2024 awamu ya kwanza ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lilizinduliwa mkoani Kigoma. Uzinduzi huo ulienda sambamba na kuanza kwa mzunguko wa kwanza wa uboreshaji wa daftari katika mikoa mitatu ya Kigoma, Tabora na Katavi. Zoezi hili linafanyika kwa siku 7 kwa kila mkoa. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa tume imekamilisha zoezi la uboreshaji wa daftari katika mikoa 7 ya Kigoma, Tabora, Katavi, Kagera, Geita, Mwanza na Shinyanga. Aidha, kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 10 Septemba 2024 uboreshaji wa daftari unaendelea katika mikoa ya Mara, Simiyu na sehemu ya mkoa wa Manyara katika halmashauri za wilaya Babati, Hanang, Mbulu na mji wa Babati. Zoezi hili linaendelea katika mikoa mingine kulingana na ratiba iliyopangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 9 na kifungu kidogo cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu wapiga kura linahusisha Watanzania wote wenye sifa za kuandikishwa wenye umri wa miaka 18 au zaidi na wale watakaotimiza umri huo wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2025. Aidha, uboreshaji wa daftari unatoa fursa kwa wapiga kura walioandikishwa na kwa bahati mbaya kadi zao zimepotea au kuharibika na wale ambao wamehama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine ama kuhamisha taarifa zao kufika vituoni ili kupata kadi mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, Napenda kuwakumbusha wananchi wote kuwa zoezi hili halihusishi kubadilisha kadi za mpiga kura zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kupata kadi iliyoandikwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa kuzingatia maboresho hayo, niwatoe wasiwasi wananchi wote walioandikishwa mwaka 2015 na mwaka 2019-20 kuwa kadi zao ni halali kwa mujibu wa kifungu cha 168 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani namba 1 mwaka 2024 na zitatumika kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe na kuwatia shime waheshimiwa wabunge, kwanza kujitokeza kujiandikisha au kuboresha taarifa zenu, lakini mbili ni pamoja na kuwahamasisha wananchi wenye sifa za kuandikishwa katika majimbo yetu wajitokeze kwa wingi kujiandikisha au kuboresha taarifa zao pindi zoezi hili linapofanyika katika maeneo yao. Aidha, niwasisitize wadau wa ngazi ya taifa, mkoa, halmashauri wahakikishe wanavishirikisha vyama vya siasa katika zoezi hili kwa kuwa wao ni wadau muhimu sana katika masuala ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, wakati naelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo. Moja, kwa Wizara ya Uchukuzi iendelee kusimamia kwa karibu shirika la reli ili kuhakikisha kwamba huduma za reli ya SGR zinazidi kuboreshwa na usimamizi wa miundombinu kuimarika na huduma bora ndani ya reli zitatolewa na kuhakikisha usalama wa abiria. Mbili, Wizara ya Kilimo isimamie kwa ukaribu upatikanaji na usambazaji wa pembejeo za kilimo hususani mbolea kwenye maeneo yote, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu ujao wa kilimo kwa kuzingatia jiografia za kanda za kilimo nchini. Tatu, kwa Wizara ya Kilimo, maafisa ugani waendelee kutoa elimu kwa wakulima kuhusu matumizi ya teknolojia bora za uhifadhi wa mazao ya chakula na matumizi sahihi ya chakula katika ngazi ya familia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie kwa kuzungumzia sekta ya michezo. Ibara 243 ya Ilani ya Uchaguzi ya CCM imeelekeza kuanzisha mipango na mikakati maalum kuendeleza michezo ikiwemo uanzishaji wa shule maalum za kukuza vipaji vya michezo, Sports Academy, ili waweze kukuza vipaji na kushindana katika soko la kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa zipo jumla Sports Academy 147 na vituo vya michezo 43 ambavyo vimewezesha kuibua na kuendeleza vipaji kwa vijana katika michezo ikiwemo mpira wa miguu. Aidha, kwa sasa ujenzi wa kituo kikubwa na cha kimataifa cha Suluhu Sports Academy kinajengwa huko Kizimkazi Zanzibar, ambacho kinakuwa na viwanja vitatu vya soka vya kiwango cha kimataifa, majengo ya shule ya michezo, daharia kwa maana ya hostel, bweni kwa maana ya dormitory na viwanja vya michezo mingine ikiwemo mpira wa kikapu, netiboli, uwavu, mabwawa kuogelea, jengo la mazoezi, nyumba za walimu na wafanyakazi na msikiti. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai kwa Watanzania na kwa wadau wa michezo kuendelea kuanzisha vituo vya kukuza vipaji vya wanamichezo, Sports Academy, ili kuhakikisha vijana wanapata maandalizi, lakini pia kuibua vipaji na kuendeleza kwa lengo la kupata wachezaji kwenye vilabu mbalimbali kwa lengo la kutoa nafasi ya wachezaji wa ndani na hatimaye kuimarisha timu ya taifa. Kwa mujibu wa jitihada za muda mrefu za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo za kuimarisha timu za taifa zinaanza kufikiwa. Idadi ya wachezaji wa ndani kucheza mpira wa kulipwa inaongezeka hasa kwa mpira wa miguu na hasa kwa wanawake ukilinganisha na wanaume. Kwa mujibu wa takwimu za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania zinasema timu ya taifa ya wanawake sasa inaweza kuundwa na wachezaji wa Kitanzania wanaocheza mchezo wa kulipwa nje ya nchi. Tunao nje ya nchi wachezaji wanaofanya vizuri ambao kwa sasa wana uwezo wa kuunda timu ya taifa wakiwa wanatoka michezo ya kulipwa. Naomba niwatambue wachezaji wetu, tuwatie moyo na pia kuhamasisha wengine. Wa kwanza ni Noela Patrick Luhala, anacheza Israel, lakini Hasna Linus Ubamba yuko Egypt, Maimuna Musa Kaimu yuko Egypt, Susan Adam Manumbu yuko Egypt, Aquila Gaspari yuko Rwanda, Rehema Ramadhani anacheza Rwanda, Mariam Yusuf Juma anacheza Burundi, Julita Singano anacheza Mexico, Opa Clement Tukumbuke yuko nchini China, Clara Cletus Luvanda yuko Saudi Arabia, Enekia Kisonga Lunyamila yuko Mexico, Diana Lucas Msemwa yuko Uturuki na Aisha Hamisi Masaka yuko nchini Uingereza. Wachezaji hawa wanawake wamethibitisha kwamba inawezekana kucheza nje ya nchi mchezo mpira wa kulipwa. Mheshimiwa Naibu Spika, napohitimisha hotuba yangu sasa, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watendaji wote wa serikali ambao wametumia weledi wao na kutoa michango ya kitaalamu na ushauri katika kufanikisha shughuli zilizopangwa kwenye mkutano huu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo, hasa kuishauri serikali vizuri katika kipindi chote cha mkutano huu. Pia namshukuru katibu wetu wa Bunge na watumishi wote wa Bunge kwa kutupatia huduma mzuri iliyotuwezesha kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Kipekee na vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi yao mzuri ya kuendelea kusimamia utulivu na amani katika kipindi chote kwenye viwanja hivi vya Bunge. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri mnaifanya ya kuhabarisha umma juu ya yale ambayo yanajadiliwa na kufikiwa hapa bungeni. Lakini pia niwashukuru madereva wetu waliotuhudumia vizuri, wametuleta hapa, wametutembeza kipindi chote, na tunaamini Mwenyezi Mungu atawaongoza kuturudisha makwetu vizuri. Nawashukuru sana madereva wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niwatakie waheshimiwa wabunge wenzangu safari njema na mnaporejea majimboni kwenu. Zaidi ya yote ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema na ili muweze kuwahudumia wananchi katika majimbo yenu na maeneo ya uwakilishi mliopewa dhamana ya kuyaongoza. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatarajia kwamba kati ya tarehe 15 au 16 Septemba 2024, kutegemea muandamo wa mwezi, kutakuwa na sikukuu ya Maulid. Nitumie nafasi hii kuwatakia heri Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla maadhimisho mema ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa ninapenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 29 Oktoba 2024 saa 3 asubuhi litakapokutana tena katika ukumbi huu hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu